إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. إخوة في الإيمان، فإننا بفضل الله ورحمته في شهر المبارك، شهر الصيام والقيام، شهر تلاوة القرآن، شهر تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب النيران، شهر سفدت فيه الشياطين، شهر تضاعف فيه الحسنات وتكفير السيئات، شهر المسارعة إلى أنواع الطاعات، شهر المسابقة في الخيرات. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kuzielekeza swala na salam kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika pasina shaka kwa fadhila zake Allah tabaraka wa taala na rehma zake juu yetu ametujalia sisi kuwa ni miongoni mwa waja wake waliodiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an, mwezi ambao wamefungwa mashaitani, mwezi ambao Allah tabaraka wa taala huifungua milango ya pepo, mwezi ambao Allah tabaraka wa taala huifunga milango ya moto, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala hulipa maradufu wale wanaofanya mema na huwafutia madhambi, mwezi ambao Waislamu wanatakikana kupupia katika taa za Allah tabaraka wa taala, mwezi ambao Waislamu wanatakikana kushindana katika kufanya mambo ya kheri. Wa min tilkumul khairat bina'u masajidillahi wa imaratuha. Katika kheri ndugu zangu katika imani ambazo Waislamu wanapaswa kuzipupia na kutoa jitihada zao ni kuyajenga majumba ya Allah tabaraka wa taala na kuyaimarisha majumba ya Allah tabaraka wa taala, wa khasatan hadha almasjid, hasa hasa msikiti huu ambao tuko ndani yake, msikiti ambao la yushbihu masjida. Mtu akiutazama ambaye hafahamu kama hapa ni msikiti hawezi akajua kwamba huu ni msikiti watu wanamwabudu Allah tabaraka wa taala ndani yake. Msikiti huu watu wake wameutelekeza na wakashindwa kutoa huduma ndani ya msikiti huu. Msikiti huu watu wake wameegemeza majukumu ya msikiti huu kwa mtu maalum, au wakayaegemeza majukumu ya msikiti huu kwa kikundi kichache cha watu, na hao walioegemezewa majukumu hayo Bado hawakuyafanya inapotakiwa, bado wakapuuza kuyatekeleza majukumu hayo, kana kwamba hawajui kwamba swala la kutekeleza majukumu ya kusimamia nyumba za Allah tabaraka wa taala ni katika ibada. Ndugu zangu katika imani, kuyahudumia majumba ya Allah tabaraka wa taala min ajalli alibadat, bali ni ibada ya kwanza ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameitekeleza baada ya kufanya hijra. Alianza kwa kujenga msikiti. Ndugu zangu katika imani, katika msikiti huu watu walipopata wazo la kutengeneza msikiti mwingine, wakapuuza msikiti ambao ndani yake wanamwabudu Allah tabaraka wa taala. Ndipo pale ukakuta milango itabomoka, madirisha yatavunjika, vioo vitaharibika, msikiti utakuwa mchafu, mazingira ya msikiti yatakuwa machafu, na hakuna yoyote atakayejali kwana nyumba ya Allah tabaraka wa taala inaharibika, kama nyumba ya Allah tabaraka wa taala imechafuka, kama nyumba ya Allah tabaraka wa taala inafikia wakati inakosa vifaa vya kufanyia usafi, na wako watu wanamwabudu Allah tabaraka wa taala ndani ya msikiti huu. Ndugu zangu katika imani, tambueni swala hili ni ibada kwa Allah tabaraka wa taala, wal ibada la yanbaghi an takuna illa lillah jalla fi ulah. Ibada haipaswi kufanya isipokuwa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala peke yake. Ibada haifanywi kwa sababu shekhe amekuamrisha ufanye. Ibada haifanywi ili wewe watu wakujua kwamba unafanya majukumu. La, ibada inafanywa kwa ajili yake subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika lah. Haipaswi kumshirikisha Allah tabaraka wa taala katika ibada yoyote. Ndugu zangu katika imani, bila shaka nyote mnafahamu Allah tabaraka wa taala katika nguzo alizoziweka katika ibada, almahabbatu lillah, katika nguzo ambazo zipo katika ibada, ibada yoyote utakayoifanya lazima uwe unampenda Allah tabaraka wa taala. Vipi nyinyi mtadai mnampenda Allah tabaraka wa taala na mmeshindwa kuikarabati nyumba yake? Vipi mtadai mapenzi kwa Allah tabaraka wa taala mmeitelekeza nyumba yake? Wa antum ta'lamun anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul ahabbu al-amakin ila Allah masajiduha. Nyote mnafahamu hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sehemu ambazo Allah tabaraka wa taala anazipenda mno ni misikiti yake, na nyinyi mkaitelekeza misikiti yake na badala yake mkaenda kuimarisha sehemu ambazo Allah anazichukia. Yaqulu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa abghadu al-amakin ila Allah aswaquha, sehemu ambazo Allah tabaraka wa taala anazichukia sana ni sehemu za masokoni. Watu wakaimarisha sehemu zao za kufanyia biashara, mtu ikawa kila anapokwenda asubuhi lazima asafishe mazingira ya biashara yake, lazima ahakikishe mazingira yamekaa sawa, lakini atakapokuja kumwabudu Allah tabaraka wa taala yuko radhi kuswali msikiti ukiwa mchafu, na hawezi kujisumbua kuchukua walau ufagio kufagia. Na ikikuta hakuna ufagio ndani ya msikiti, hawezi angalau kununua ufagio wa 1000 akauleta msikitini, au kuchukua mfagio ambao upo kwake akauleta msikitini. Yuko radhi kumwabudu Allah tabaraka wa taala katika mazingira kama haya. Na ikawa watu kukarabati majumba ya Allah tabaraka wa taala, labda wasikie wageni wanakuja katika msikiti wao, au umeingia mwezi wa Ramadhani, watu ndio wanashtuka kwamba kuna nyumba ya Allah tabaraka wa taala, na watajaa watu wengi kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Hivyo tusipokarabati msikiti huu itakuwa ni aibu kwetu sisi. Halitakikani ndugu zangu katika imani, jambo hili halifai kwa mtu anayejinasibisha na Uislamu, jambo hili halifai kwa mtu anayejinasibisha kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali halifai kwa mtu ambaye anadai mapenzi kwa Allah tabaraka wa taala. Kaifa tadai mahabbata Allah subhanahu wa ta'ala wala tubali masjidaha? Vipi unadai mapenzi kwa Allah tabaraka wa taala wala huwezi kujali nyumba ya Allah tabaraka wa taala? Hadha la yumkin, ikhwatan fil iman. Jambo hili haliwezekani kwa Muislamu anayempenda Allah tabaraka wa taala na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaiacha nyumba ya Allah ikiwa katika mazingira kama haya. Na kwa sababu hii ndugu zangu katika imani, tukaona kuna umuhimu mkubwa, pengine watu hawajajua fadhila zinazopatikana katika kuimarisha majumba ya Allah tabaraka wa taala, wakashindwa kuzitekeleza amali hizo. Pengine watu hawajajua madhara yanayopatikana katika kuyaharibu majumba ya Allah tabaraka wa taala, wakakubali kuyaharibu majumba ya Allah tabaraka wa taala, au kama wanajua huenda wameghafilika. Na wakati huu tutachukua fursa hii kukumbushana katika mambo haya. Ikhwatan fil iman, hakika katika kujenga majumba ya Allah tabaraka wa taala na kuyaimarisha pamoja na kuyasafisha majumba ya Allah tabaraka wa taala kuna fadhila nyingi sana ambazo Allah subhanahu wa taala amezieleza, na tutaeleza faida chache sana.
Miongoni mwa faida ambazo zinapatikana kwa watu kuyajenga majumba ya Allah tabaraka wa taala na kuyaimarisha majumba ya Allah tabaraka wa taala, jambo la kwanza kabisa, dalilun ala sihhati imani almu'min, ni dalili tosha ya kusihi imani ya Muislamu yule ambaye atatoa jitihada zake kuyaendea majumba ya Allah tabaraka wa taala, kuyaimarisha majumba ya Allah tabaraka wa taala, kuyajenga majumba ya Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni dalili kwamba imani yake ni sahihi na mtu huyu anamwamini Allah tabaraka wa taala. Yaqulu Allah tabaraka wa taala: inma ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Allah tabaraka wa taala katika sura At-Tauba anasema, hakika hapana vingine, wale wanaoyaimarisha majumba ya Allah tabaraka wa taala ni wale waliomwamini Allah tabaraka wa taala, wakasimamisha swala, wakatoa zaka na hawakumuogopa yoyote isipokuwa Allah tabaraka wa taala, na hawa ndio watakuwa miongoni mwa watu walioongoka. Wale wanaoimarisha majumba ya Allah tabaraka wa taala, Allah akawasifu kwa imani kwamba hawezi kuimarisha nyumba ya Allah tabaraka wa taala, wala si vyepesi kuimarisha nyumba ya Allah tabaraka wa taala ila kwa yule ambaye anamwamini Allah tabaraka wa taala ukweli wa kumwamini. Qala al-Qurtubi rahimahullah fi tafsiri hadhihi al-aya annahu yadullu ala anna ash-shahadata li'ummari al-masajid bil-iman sahiha, kwamba maana ya aya Allah tabaraka wa taala ni kwamba kushuhudia wale wanaoyaimarisha majumba ya Allah tabaraka wa taala kwa imani, kuwashuhudia watu hao kuwa ni watu wanaomwamini Allah tabaraka wa taala, ushahidi huo ni sahihi. Kwa nini? Lianna Allah subhanahu wa ta'ala rabatahu biha, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amefungamanisha swala la kuimarisha majumba yake na kumwamini Allah tabaraka wa taala, wa akhbara anhu bimulazamatihi, na akaeleza imani kwa kufungamanisha na kuimarisha majumba ya Allah tabaraka wa taala. Hii ikawa ni sababu kubwa ya kujulisha imani ya Muislamu, sababu kubwa ya kuthibitisha kwamba muumini anamwamini kweli Allah tabaraka wa taala ni yeye kuwa makini na majumba ya Allah tabaraka wa taala, ni yeye kuhakikisha nyumba za Allah tabaraka wa taala zinapendeza, ni yeye kuhakikisha nyumba za Allah tabaraka wa taala zinakuwa katika mazingira masafi. Hatta qala ba'd as-salaf: idha ra'aytum ar-rajula yu'ammiru al-masjida fahassinu adh-dhanna bih, mtakapomuona mtu anaimarisha majumba ya Allah tabaraka wa taala kwa kukithirisha kufanya ibada ndani yake, kwa kuyasafisha, kwa kuyapendezesha, basi mdhanieni kheri huyo, kwani Allah tabaraka wa taala ameieleza iman akaiambatanisha na watu kuyaimarisha majumba ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu katika imani, ikiwa wewe unataraji kuwa usahihi wa imani wako uwepo, unataraji Allah tabaraka wa taala aikubali imani yako, basi usiyapuuze majumba ya Allah tabaraka wa taala. Lazimiana na kuyaimarisha majumba ya Allah tabaraka wa taala, lazimiana na kuyasafisha majumba ya Allah tabaraka wa taala, kwani hapo ndipo panapothibiti imani yako kupitia kauli ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, faida ya pili inayopatikana kwa watu kuyaimarisha majumba ya Allah tabaraka wa taala, annahu sababun lidukhuli aljanna, kuyaimarisha majumba ya Allah tabaraka wa taala na kuyajenga majumba ya Allah tabaraka wa taala, hiyo ni sababu ya mtu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa taala. Akhraja al-Imam Muslim an Mahmud ibn Labid radiyallahu anhu أن عثمان بن عفان رضي الله عنه أراد بناء مسجد الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. Kwamba Uthman ibn Affan alitaka kujenga msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ukhalifa wake, baada ya kuwa msikiti wa Mtume haukuwa katika mazingira mazuri, baada ya kuwa msikiti wa Mtume ulikuwa ni finyu, Uthman ibn Affan akahitaji kuukarabati na kujenga msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fakariha an-nasu dhalik, watu wakalichukia jambo hilo, waahabu an yada'ahu, wakataka Uthman radhiyallahu anhu auache msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ala hayatihi allati kana alayha fi zamani nabii sallallahu alayhi wasallam. Uthman auache msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Katika mazingira, katika namna ambayo ulikuwa msikiti huo kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili watu watakaokuja baadaye wayaone mazingira halisi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini Uthman hakuwasikiliza watu wale, bali aliwaelimisha. Faqala radiyallahu anhu: sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul: man bana masjidan lillahi bana Allahu lahu fil jannati mithlahu, yule ambaye atajenga msikiti kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea peponi mfano wa msikiti huo, au atamjengea peponi nyumba mfano wake, ikiwa yeye amejenga nyumba ya Allah tabaraka wa taala katika.